Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Yo, what's up bro, inakuwaje?
Ya, ni aje mwanangu?
Poa kama kawaida.
Kama mwanangu, issue ni aje?
Fresh. Naona Rider Camp, Rider King of Car Painting and Upgrade.
Ya, sisi ni Rider Car Painting na Upgrade, ni wakali wa ku-upgrade magari, wa kupiga rangi magari ya aina zote. Kama unavyoona hapa tuna Prado TX ambao tumeitoa inakuja kwenye 150 ile pale. Ya, kwa hiyo sisi ni wakali, tunapiga rangi nzuri, tuna upgrade magari kutoka mwaka mmoja kwenda mwaka wa juu zaidi. As you see, tumetoa hiyo gari hapo Amazon, tumeleta kwenye Kilimo Kwanza kutoka elfu mbili na mwaka 1990 na kitu huko mpaka kuja mwaka 2008. Yeah.
Bwana, safari yenu sasa ni kwa sababu ukizungumzia kwamba hii Rider ni kwamba ni kitu ambacho kinaonekana kama sasa hivi ndio kimepamba moto sana. Unaweza kutueleza kwa kifupi labda pale ambapo mlianzia?
Yeah, safari haikuwa rahisi kama zilivyokuwa safari ya mtu yoyote kwenye mafanikio. Tulianza tukiwa wadogo kabisa, tukiwa chini kabisa na mtaji ulikuwa mdogo kabisa, lakini kutokana na ubora wa kazi, ufanisi, leo hii tumeweza kufika hapa mpaka tumefika. Yeah, hatuna muda mrefu sana kwenye game. Tuna almost one year, yeah, one year na miezi kadhaa hivi. Lakini kama unavyoona wewe mwenyewe sasa hivi ni namba moja Tanzania kwenye ku-upgrade, kwenye kupaka rangi, kwenye kila kitu. Kwa hiyo safari haikuwa rahisi, safari ilikuwa na changamoto na bado ina changamoto. Sawa, tunaona kazi zinaenda nini, lakini bado tuna changamoto. Hakuna safari ambayo haina changamoto.
Kwa hiyo wewe ni kama fundi?
Hapana, mimi ni kama general manager. Yeah, mimi ndio general manager, kazi na control na kusupervise mafundi na baadhi ya mameneja wenzangu. Yeah.
Tumeona gari ambayo imetoka hapa karibuni kwamba gari ambayo ya ZUCHU imetoka hapa bwana. Kwanza kwa kifupi unaweza ukazungumziaje ile gari?
Kama ulivyoona kazi inajieleza. Gari imetoka kama imetoka Japan. Yeah, gari imetoka kama imetoka Japan. Ametuletea gari ikiwa mpya kabisa na tulimwahidi kwamba ukija kuchukua gari yako utaona utofauti mkubwa zaidi ya utakavyotegemea. Kama naona gari imekuja hapa ikiwa mpya kabisa, ina namba mpya kabisa, lakini muonekano uliotoka nao gari hapa nadhani ndio utakuwa una kiki sasa hivi town. Yeah.
Bwana, hii tu ambayo mlikuwa mkionekana mara nyingi sana mkifanya kazi na Wasafi mnaonekana sasa hivi. Tofauti na wale wasanii wengine ambao wanaleta gari zao hapa. Tuna wapo wasanii ambao wanaleta, wana Dulvani, wakina nani, lakini kwa upande wa HARMONIZE ndio kitu kikubwa ambacho nataka nikizungumzie hapa. Ilionekana mwaka 2018 mlikuwa wadhamini ambao mliweza kuwa mmoja kati ya wadhamini kwenye tamasha la HARMONIZE ambalo lilifanyika pale Songea. Lakini sasa hivi inaonekana kama HARMONIZE kwa upande wenu hayupo, yani hatuoni gari ambazo za HARMONIZE. Tumeona juzi kapewa gari nani Ibra, lakini na Country Boy, lakini hazijui hapa kufanyiwa pimping and upgrade. Kwa upande wenu unaweza ukazungumziaje hapa ushirikiano kati yenu na upande wa HARMONIZE?
Of course sisi tunashirikiana na mtu yeyote yule, aidha awe yani msanii yoyote, mtu yeyote yule, hatubagui mtu wa kushirikiana naye, kwa sababu sisi tupo hapa kwa ajili ya kufanya kazi na tunafanya kazi ya mtu yeyote bila kuchagua kazi ya nani. Kama unavyosema, tulikuwa sponsor kwenye moja ya tamasha la kwake, ya, lakini so far mpaka sasa hivi nadhani kikubwa ni kwamba hatujapata kazi yake na wala hajaletea kazi yake yoyote, na haimaanishi kwamba aidha labda tuna tofauti na yeye ama msanii mwingine yoyote yule. Hapana, sisi akituletea kazi tunafanya kazi, na kama yeye anatuona tuletee gari aidha ya kwake ya Ibra, Country Boy, whatever. Kama anatuona sasa hivi alete kazi hapa, tunamwahidi gari zitatoka zikiwa mpya mpya tofauti na zilivyokuwa. Yeah.
Hapa baada ya HARMONIZE kutoka Wasafi na ukaribu kati yenu na Wasafi ndio ulimfanya HARMONIZE ashindwe kuleta kazi zake kwenu.
Hapana, sidhani kama hiyo ndio chanzo. HARMONIZE ni msanii mkubwa. Yaani sidhani kama hiyo ndio chanzo imempelekea yeye baada ya kutoka WCB kutoleta kazi. Yaani sidhani, lakini inaweza kama ana issue nyingine tofauti na hizo. Ila so far nadhani sisi tunamkaribisha aje tufanye kazi, lakini hiyo sio reason.
Kwa mimi ninavyoona sio sababu ya yeye kutoka WCB kwamba ndo hasilete kazi zetu kwake.
Ukija kwa upande wa mwanamuziki ZUCHU ni moja kati ya mwanamuziki wa kike ambaye sasa hivi anafanya vizuri sana Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla, kutokana na vile ambavyo amejidhorea mashabiki wengi sana na kupata sifa kubwa sana Afrika. Kwa upande wenu, tasnia ya muziki wa Bongo Flava Tanzania na vile ambavyo inazungumzwa kama sasa hivi ZUCHU ndo malkia ambaye anaishikilia tasnia kwa wanamuziki wa kike ambao wanatokea Tanzania. Kwa upande wako bro, kama mtu ambaye unafanya nao kazi kwa karibu, kama kutengeneza magari yao, unaweza kuizungumziaje hii?
Kiukweli she's the best. As you see, hana muda mrefu sana kwenye game, lakini kwa mambo aliyoyafanya ni makubwa zaidi ya ambao wasanii wapo wana muda mrefu. Kuna wasanii wapo na miaka 10, 8, 6, 5, lakini hawajafanya makubwa ambayo amefanya ZUCHU. ZUCHU anajua kuandika, ZUCHU kwanza ana ladha ya peke yake. Kama unavyosikia mziki wake una ladha fulani hivi ya kipwani pwani hivi. Kwa hiyo naweza nikasema tu she's the best, anajua, umeelewa, na lebo yake na msupport sana. Ukiachana kumsupport, ila ZUCHU anajua mziki. Ya, kwa muda aliokuwepo ni mchache, lakini kafanya mambo makubwa sana. Ya.
Inasemekana kwamba support ambayo anaitoa Platnumz ndio kitu pekee ambacho kinamfanya ZUCHU aonekane mkubwa na wakati ni wa kawaida tu.
Hapana boss. Naomba nikwambie kitu kimoja ndugu mtangazaji. Mtu hawezi kuweka pesa yake mahali ambako hamna potential. Mtu anaweka pesa au anaweka nguvu sehemu ambako kuna potential. Bosi wake kama unavyomjua Diamond sio mtu wa mpaka akikubali kaamua kuweka hela au kuweka mzigo, lazima uwe una kitu cha pekee. Kuna watu wengi wapo pale lakini hawajapata nafasi ya ZUCHU. Huyo ZUCHU mwenyewe nadhani yupo pale miaka 4 nyuma au 3 nyuma kabla hajatoka. Mpaka sasa hivi naona amequalify vigezo vyote, mpaka lebo imeamua kumtoa, kurelease zile ngoma zake. Kwa hiyo sio kwamba labda kwa sababu ya lebo ndo ina msupport sana nini. Mwenyewe kama mwenyewe anajua Wasafi ni timu kubwa sana pale, ina management kubwa sana, watu wana akili nyingi za kazi, hawawezi tu kumchukua mtu ambaye hajui chochote wamsupport waweke hela, hapana. ZUCHU anajua na ndio maana watu wanamsupport. Yeah.
Baada ya nyimbo mbili kutoka, moja audio, nyingine ni audio na video, Cheche na ile nyingine. Kuna maneno mengi sana ambayo yalisemekana kama Tanasha remind fulani hivi baada ya kuona support kubwa ambayo anapewa ZUCHU na Platnumz, na yeye mwenyewe akisema kwamba support ile yote ambayo anapewa ZUCHU ilikuwa inatakiwa imuhusu yeye na kuonekana kama kumind fulani hivi. Bro, unaweza ukaizungumziaje hii?
Hiyo issue kidogo ni confidential, lakini ambacho naweza nikasema ni kwamba ZUCHU ndio msanii mpya, anahitaji support kama walivyosapotiwa wengine. Hata Tanasha before hajatoka, nadhani Diamond aliplay part kubwa sana kumpush Tanasha mpaka pale alipofika. Kama wote ambao tunaona Tanasha alikuwa ni sio alikuwa mpaka sasa nadhani ni radio presenter, si ndio? Lakini alipoingia kwenye mziki Diamond alimruhusu, umeelewa? Alipushi kazi zake, alisapoti kwa moyo mmoja mpaka hapa alipofika leo hii. Unaona Tanasha katoa ngoma nadhani mwezi mmoja wiki 3 nyuma, lakini bado imeenda sana ile ngoma. Sio kwa sababu ya nini? Kwa sababu tayari Diamond alishamtengenezea upekee wake peke yake. Kwa hiyo sidhani kama Kamaindi kwa sababu yote anampushi, kwa sababu ZUCHU ni msanii mchanga, anahitaji support kama ambavyo yeye Tanasha alivyosapotiwa. Kwa hiyo iko ndio naweza kusema, sio kwamba labda kwa sababu Tanasha Kamaindi, hapana.
Wewe sasa kwa upande wako unahisi kitu gani ambacho kilimfanya Tanasha mind baada ya collab zile, na kinasemekana kama kuna vionjo fulani ambavyo vilitoka kwenye ngoma yake, baadhi ya ngoma yake moja hivi,
Kwenye hilo ndugu mwandishi, sina cha kuzungumza kwa sababu anayejua kama kweli Kamaindi ni yeye, mimi na wewe hatujui. Sawa bana. Mimi na wewe hatujui, kwa hiyo yeye ndiye anaweza kujua, lakini ambacho mimi najua ni kwamba kazi nzuri inatakiwa isapotiwe, kipaji kinatakiwa kisapotiwe, haijalishi ipoje. Yaani hata Tanasha leo hii angekuwepo bado na Diamond, nadhani angepata nguvu hii ambayo anapewa ZUCHU. Yeah.
ama yale maneno ambayo yanasemekana kama Platnumz anapita chini kwa chini hivi na bibi ZUCHU ama vipi? Maana inaweza ikawa Tanasha amegundua kama ile story ambayo inazungumzwa ni kweli.
Hapana, ambacho watu wengi hawafahamu kwamba Diamond ni mfanya biashara. He is a businessman. Anajua kufanya biashara, anajua kujibrandi. Kwa hiyo inapokuja kwenye branding ya Wasafi, Diamond atafanya chochote kile, atafanya chochote, atatia nguvu yoyote ili mradi kitu chake kiende. Kwa hiyo iko ndo ninachokisema mimi, ndo ninachoweza kusema. Sio kwamba labda anapita nini, hapana. Hiyo nadhani ni issue, nadhani ni private, lakini sidhani kama mtu mzima pale anajiweka. Umeelewa? Ila ninachosema ni kwamba Diamond mfanya biashara hawezi kukubali bidhaa yake ambayo anapeleka sokoni ikawa haina ubora ambao yeye anautaka. Ili apate ubora anaotaka kwenye bidhaa yake lazima yeye a contribute 100%. Yeah.
Ile video ya Cheche uliona?
Ya Cheche nimeiona. Nimeiona ile video.
Diamond na ZUCHU walivyocheza ile verse ya pili uliona?
Nimeona walikuwa kama ni klabu sehemu fulani hivi wanacheza cheza nini, jamaa anashikashika japokuwa anatachitachi sehemu fulani. Ya ni muziki, mwisho wa siku wanataka wafikishe ujumbe kwa audience, wanataka wafikishe ujumbe kwa mashabiki, na mwisho wa siku muziki ni ladha.
Ule mkono wake uliona wakati unaenda ule.
Yeah, of course tunasema anataka afikishe ujumbe kwenda kwa mashabiki. Asingefanya vile nadhani kusingekuwa na attention kubwa hivi. Ndio maana nilikwambia Diamond mfanya biashara, anajua bidhaa yake brand vipi. Yeah.
Ule mkono wakati unaenda vile, unaenda unakamata pale, wanakwambia nini pale? Bro, kweli bro, kweli. Hakuna siri za carpet.
Hapana, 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 hapana. Sidhani kama ndio hivyo.
Kwa sababu ilionekana kama mtoto ZUCHU kama akiwa amejiachia sana, na Simba naye alionekana kama amejiachia sana. Kwa sababu nazungumza hivyo kwa sababu tuliona kwenye video moja ya Platinum ambaye ili nyimbo ilikuwa ya Platinum na Rayvanny, nyimbo ilikuwa ikijulikana kama Salome. Anaonekana Hamisa Mobetto ndo alikuwa video vixen. Lakini kwenye ile video watu walikuja kumuona Hamisa Mobetto alikuwa amerelax, yani amejiachia sana, yani kama hana hofu yoyote hivi. Na Platinum naye alikuwa amejiachia sana, hana hofu yoyote hivi. Lakini watu wakasema kuna kitu gani hapa? Baadaye mambo yakaja kabumbuluka kwamba walikuwa wanatoka na tukaona mimba tayari. Lakini ya ZUCHU kama zaidi, yani amelishika kabisa.
Hamna, ndugu mtangazaji, mimi napenda nikwambie ni kwamba kama nilivyokuambia, ili bidhaa iende ifike inapotakiwa kufika, lazima kuwe kuna kitu cha tofauti sana. Diamond kafanya video na wasanii wengi sana wa kike, kafanya video na wasanii wengi sana wa kiume, lakini nadhani ile ilikuwa ni moja kati ya maudhui ya ile nyimbo, kwamba ikifika katika ile script wafanye vile, ashike maeneo yale ili apate attention ya audience, ila sio kwamba labda kusema eti kwa sababu kashika. Tunaona watu wa nje huko wanashikwa maeneo makali kabisa.
Kwani bro pale alishika nini?
Kawaida vile vitu kawaida, ndugu mtangazaji.
Kwa ile kawaida tu kushika.
Tunaona kulikuwa kuna nyimbo Rich Mavoko na Diamond kwenda Kokolo ile. Tunaona vile video ndugu mtangazaji. Watu walikuwa kabisa kabisa, yani ilikuwa kabisa. Kwa hiyo ni kawaida inatokea kwenye naniliu. Nadhani hata wewe bila kuona kile kipengele usingenioje hapa. Umenioje kwa sababu umeona kile kipengele. Ndio lengo lilikuwa hilo.
Wewe ungekuwa ni wewe ndo Diamond pia ungeshika.
Kama maudhui ya video nasema vile, of course ningeshika.
Ah bro, unapenda kushika shika. Bro, sio bure.
Hapana, hapana. Yaani unajua mwisho wa siku kwenye kazi kuna vitu vingi sana boss. Ili kazi iende lazima uangalie kila kitu. Kama nilivyokuambia Wasafi ni timu ambayo imekamilika boss. Yaani kuna watu pale nyuma wengi kweli kweli. Sio kwamba ile ameshika bahati mbaya tu, hapana. Yaani inaonekana ile ndio ilikuwa attention na ilikuwa ni dhumuni ya ile kitu. Kulikuwa kuna watu wengi sana nyuma. Umeelewa? Na hata ZUCHU umesema kidogo kama kajilainisha nini, ilikuwa maudhui anavoshikwa, yani tunaashumu. Yaani hata wewe leo ukimshika mwanamke lazima alegee kidogo. Ndo maudhui alikuwa vile kwamba anaposhikwa alegee kidogo ili watu wapate attention ile ili kitu ikiende.
Sasa uone kama akimshika vile kama ilikuwa ni kuigiza kweli. Uone kama baadaye akishaishika akishajua kumbe iko vile, sasa baadaye akabadilisha mwelekeo.
Hapana, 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 hapana. Lakini ambacho nataka kukwambia ndugu mtangazaji, hakuna ubaya. Diamond yuko single. Kama alivyosema yeye juzi kati yeye yuko single. Na ZUCHU sijasikia kama ana mtu yoyote. Hakuna ubaya.
Bana, juzi ilionekana kitu kimoja ile Platinum aliposti kwenye ukurasa wa Instagram, nadhani Utakuwa labda umeiona hiyo kwamba aliposti kivideo fulani ambayo ilikuwa kinamhusu Mimi Mars. Mimi Mars alionekana kucheza nyimbo fulani ya ZUCHU akiwa kwenye gari. Diamond akakichukua akakiposti kile kipande kwenye Instagram na kuandika caption fulani ambayo anaonekana kama mtu fulani ambaye anamtaka sana Mimi Mars, lakini anakosea timing za kumpata. Yeye ndio kitu ambacho alikiandika yeye. Kwa upande wako unaweza ukazungumziaje? Ilikuwa ni matani tu ama ilikuwa yuko serious?
Mwisho wa siku unajua mtu ukiwa celebrate lazima uwe unajua kucheza na content bro. Sawa eh? Diamond yupo kwenye game miaka mingi sana. Anajua kucheza na media, anajua kucheza na content. Sawa. Kwa hiyo nadhani ni kusapotiana kama Mimi Mars amecheza nyimbo ya ZUCHU na ZUCHU yupo chini ya Diamond, ni nadhani ni kitu cha kawaida tu kwa Diamond kuposti, inaonyesha kwamba Mimi Mars amekubali ile kazi ya nani? Ya ZUCHU. Na ZUCHU na Diamond ndio mtu ambaye yuko nyuma yake. Kwa hiyo nadhani hakuna ubaya, hakuna ubaya. Na hata kama akimtaka ni mambo ambayo sidhani kama anaweza akawa complicated sana kama unavyojua mtu mzima Mondi.
Anaweza kuwa patali kashati ya swaga.
Hilo siwezi kulisemea ndugu mtangazaji, hapo hapana. Siwezi.
Mbona unaambiwa huwa anaanzaga taratibu mdogo mdogo hivi.
Sijajua Mimi Mars kama ipo single na bwana Mondi, kama Mondi ipo single tunajua. Sijajua Mimi Mars kama naye ipo single, hakuna kitaharibika. Mimi Mars mtoto mzuri. Ana deserve kuwa na mtu kama Simba. Ya, kwa hiyo hakuna kitakachoharibika.
Bwana, hii wanaizungumzia kwamba Tanzania sasa hivi king wa mziki wa Bongo Flava ni HARMONIZE. Bro, wamutoa neno lolote hapa.
Kwenye hilo ukisema king sijajua wanamaanisha nini? Kwa sababu ukisema king kama king ni HARMONIZE, kuna making kibao mpita ndugu yangu. Kuna King Kiba unajua. Sijui kuna making wengi sana wamepita. Lakini ukisema yeye ni king kwa sasa hivi, inawezekana, lakini sijajua kinanilu ipi lakini. Yeah.
Bwana bro, tumezungumza vitu vingi sana, nadhani kama tufike mwisho, au sio?
Okay, haina shida ndugu mtangazaji. Karibuni sana. Kama una gari, naomba tuletee Rider Car Painting and Upgrade. Na ndugu watazamaji, kama mnatuona, mtuletee gari. Sisi tupo Magomeni Popo Bawa hapa. Ukishuka tu kituoni kuna geti na kudirect moja kwa moja kufika hapa. Tunafanya kazi kama mnavyoona, kazi nzuri, tuna upgrade magari, tunapaka rangi kwa bei affordable kabisa kwa Mtanzania wa chini kabisa. Kwa ndugu watazamaji wasiogope kuleta gari kwetu. Walete gari, tunazifanya gari zikatoka mpya kabisa. Umechoka gari imekaa muda mrefu sana, imekaa miaka 4 umetembelea, leta, tunabadilisha gari kutoka kwenye muonekano mmoja kwenda mwingine.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.